Gani mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameitaka jamii ya Watanzania kulinda na kuwapenda watoto wenye usonji kwa kuwa hali hiyo imewakuta wao bila kupenda bali ni kwa mapenzi ya Mungu. Dr. Kikwete ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam ikiwa ni siku ya usonji, ambapo ameiomba serikali kufanya jitihada za makusudi za kuboresha matibabu ya usonji kwa kuwa ni ya gharama kubwa na kwa zile familia maskini hawapati kabisa na kuishia kuwa walemavu wa kudumu.
Watoto hawa ambao ni baraka tumepata kutoka kwa Mwenyezi Mungu wamejikuta wako kwenye mazingira hayo, si chaguo lao, si makosa ya wazazi wao, lakini ndio majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja kuna anachojaliwa. Wanachotegemea sana ni mapenzi, wanategemea mapenzi ya wazazi, wanategemea mapenzi ya jamii, wanategemea sana kulindwa, kwa sababu wasipolindwa na kuangaliwa wanaweza hata wao wenyewe wakajiumiza.
Wanasema kila lilo janga, mfano wa maradhi, yanasema kwamba kuyakubali maradhi. Maradhi wengi ambao wameyakubali wana hali nzuri, wana amani kwanza. Kwa hiyo ukiwa na mtoto mwenye usonji, kwa wazazi ambao wenye watoto hao wakikubali hali halisi, amani watakuwa nayo.
Tuendelee na Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa bonde la maji Wami Ruvu Hamza Sadiki amesema bado kuna changamoto nyingi katika rasilimali za maji kwa kuwa upatikanaji wa maji umekuwa pungufu kuliko mahitaji, hasa katika matumizi ya majumbani, kilimo cha umwagiliaji, uzalishaji wa umeme, vivuko na viwandani, kwani bonde hilo linahudumia sehemu kubwa ya nchi. Sadiki ameyasema hayo mara baada ya kukutana na wadau wa maendeleo katika sekta ya maji, ambapo amesema ongezeko la watu na shughuli za kibinadamu zinazofanywa pembezoni mwa bonde hilo zinachangia kwa kiasi kikubwa uharibifu wa vyanzo vya maji, hivyo kama jamii haitachukua hatua za haraka kuacha uharibifu huo, ni wazi siku za usoni maji yataadimika kabisa.
Lakini kuna swala kubwa hili la uharibifu wa vyanzo vya maji ambayo inatokana na shughuli za binadamu, kukata miti, kufanya masuala ya kibinadamu katika vyanzo vya maji kwa uchimbaji wa madini, lakini pia uharibifu wa vyanzo vya maji kutokana na shughuli za viwanda, umwagaji wa maji taka, maji taka laini na ngumu. Kwa hiyo inabidi tuwe pamoja tuweze kufanya nini? Tuelimishane wananchi ili hiki kidogo tulicho nacho tukitumie vizuri. Lakini tuna changamoto nyingine ya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu zangu, mabadiliko ya tabia nchi yapo, wala sio tusidanganyane kwamba hayapo, ni yapo. Kwa hiyo inabidi tujiandae.
Kuna dhana ambayo ipo miongoni mwa wananchi, hatuwezi tukawalaumu, ndivyo inavyoaminika kwamba maji ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo mtu anapochukua maji usimuulize, usimhoji chochote kile. Lakini kwa takwimu tulizonazo, maji tulionayo ni kidogo sana, kiasi ambacho yasipoangaliwa vizuri itafika siku ambapo hayatakuwepo, na matokeo yake jamii yote itaanza kuhaha kwa sababu hakuna maji.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madhehebu ya dini mbalimbali nchini yameshauriwa kutumika kama chanzo cha kuwainua vijana kiuchumi kwa kuwaunga mkono katika manunuzi ya bidhaa zao wanazozalisha na kuwasaidia katika kuwapa ujuzi zaidi ili watengeneze bidhaa zao katika ubora wa hali ya juu unaoleta ushindani. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam kwenye maonyesho ya biashara ya vijana wa kanisa la KKKT usharika wa Yombo, ambapo mwinjilisti Elisamoni Mola amesisitiza kuwa kwa kuwaungisha vijana na kuwapa ushauri namna gani wanaweza kuboresha bidhaa zao kutasaidia kuwatoa kwenye umaskini wa vipato, kwani hata maandiko yanasema juu ya umuhimu wa kujibidisha.
Linafanya vijana wasiotegemezi wajiweze. Sisi ni usharika, tuko zaidi ya 1200, lakini lengo la vijana wetu wanataka kufanya mambo makubwa zaidi katika usharika. Hii ni sehemu ndogo, lakini lengo lao wanataka pia hii baraka itembee katika jimbo lenye sharika zaidi ya 30. Kwa hiyo tuseme kwamba ni jambo la baraka.
Na kwa kweli mtaji nilotumia ni mdogo, ila faida nilopata kidogo ni kubwa kutokana na watu waliokuwepo na watu ambao wamepokea hiyo Biashara yangu nategemea mbele zaidi nitaweka vitu tofauti, nitaongeza kuku wa kuchoma, nitaongeza kuku wa kukaanga na vitu vingine vidogo vidogo hivyo ambavyo crisps.
Vijana wanatumia fursa mbalimbali kujiajiri namna hii, wanajishughulisha kama hivi tunavyoona. Mtu mwingine anajishughulisha kutengeneza cakes, mwingine vyakula, mwingine kokoto, ili asikae tu, anatafuta pesa namna hii ili iweze kumsaidia katika maisha yake kama hivyo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kutuandikia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Oliver Nyeriga. Asante kwa kuichagua EATV pekee.